Rabbi a'udhu bika min adhabi fi nnari wa adhabi fil qabr, e Mola niepushe na adhabu ya moto na adhabu ya kaburi. Hii tumesema ni katika adhkari za asubuhi, na ushahidi ipo katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hadithi hii ni hadithun sahih. Asema kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Muslim, asema Abdullah ibn Mas'ud, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifika asubuhi na ikifika jioni. Na mmegundua ndugu yangu Usama akataja amsaina na jioni. Kwa hivyo hii ni adhkar wasoma asubuhi na wasoma jioni. Sehemu ya asbahna wasema amsaina, na sehemu Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, ikiwa ni usiku wasema Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadhihi al-layla. Utaona Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-layla. Sasa hapa chini utaona imeandikwa fil hashia, hapa chini utaona imeandikwa chini kwa numbers. Sasa ukaona hapa asbahna wa asbaha al-mulku lillah imeandikwa number 1 hapa juu, sio? Mwaona sio? Chini imeandikwa amsaina wa amsa al-mulku lillah. Number 2, Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm. Chini imeandikwa Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-layla wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Hasa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha amsa, inapofika jioni ar-rasul alikuwa akisema amsayna wa amsa al-mulku lillahi walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra hadhihi al-layla wa khayra rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'i al-kibar rabbi a'udhu bika min adhabi fi an-nar wa adhabi fi al-qabr. Wa idha asbaha qala aidan, Abdullah ibn Mas'ud asema, na ikifika asubuhi alikuwa akisema asbahna wa asbaha al-mulku lillah la ilaha illa Allah, asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'i al-kibar rabbi a'udhu bika min adhabi fi an-nar wa adhabi fi al-qabr. Tumefahamiana sio? Tayib, tufafanue hii hadithi kidogo. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah, ufalme ni wa Allah jalla jalalu, walhamdulillah, na sifa zote nzuri na njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah ni tauhid, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku, ufalme ni wake, wa lahul hamdu, na sifa zote njema ni zake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, hakuna jambo linamshinda Mwenyezi Mungu kufanya katika ardhi hii na katika mbingu hii. Ndio maana katika sifa za Mwenyezi Mungu ni Al-Qadir au Al-Qadir, mweza, ni mweza kila kitu. Baada ya kumsifu Allah na ni mweza kukupatia khairi, wasema Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, e Mola nakuuliza khairi yaliyomo ndani ya hii siku, wa khaira ma ba'daha, na khairi wa khaira ma ba'daha, na khairi inayokuja baada yake. Kisha hapo hapo wamuuliza Mwenyezi Mungu, a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm, e Mola nakuomba unilinde kutokana na shari iliyoko katika hii siku, wa sharri ma ba'da, na shari inayokuja baada hii siku. Rabbi, ewe Mola wangu, a'udhu bika, nakuomba unilinde kutokana na min al-kasal. Al-kasal huwa at-tathaqul fi, ni mtu kuwa na uvivu. At-tathaqul fi at-ta'ati ma'a al-istita'a, ni mtu kufanya uvivu kufanya jambo ili hali yaweza. Hasa kuna hali mbili mwanadamu yumo ndani. Hali ya kwanza ni al-ajiz. Al-ajiz ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu. He doesn't have the capacity, hana uwezo, Allah hajampatia. Na al-kasal ni hali ya mtu ambaye ana uwezo lakini amekataa kufanya au na uzito kufanya. Hasa kwa nini ar-Rasul amuomba Allah kuanzia asubuhi, ya Rabbi, hebu niepushe na uvivu? Kwa sababu ukiwa na uvivu Huwezi kufaidika na hii siku katika dini yako na katika dunia yako. Leo ukiwa na uwezo lakini umeamka na uvivu, swala itakupita, kazi utaenda kuchelewa kwa sababu ya uvivu, umepitwa na dunia yako, kwa sababu ya uvivu umepitwa katika dini yako. Hasa ndio maana ni vizuri muombe Allah kuepusha na uvivu kuanzia asubuhi. Ndipo akasema Rabbi a'udhu bika minal kasal. Mmejua siri sio? Kisha wa a'udhu bika min su'il kibar. Hii su'il kibar laha dhabtain, su'il kibr wa su'il kibar. Kibar na kibr yote imekuja, lakini as-sahih na ile iliyokuwa zaidi al-mashhur ni su'il kibar. Yamaanisha nini kibar? Kibar ni utu uzima. Kwa nini wamwomba Allah kuepushe na hali mbaya katika utu uzima? Kwa sababu unapokuwa mtu mzima na hali yako inakuwa mbaya kwa sababu ya afya yako, wa kuwa mzigo kwa watu, au kwa sababu umeanza kuchanganyikiwa hata hujui wasema nini, ama watu hawakufahamu, inakuwa ni tabu. Hasa wamwomba Allah, ikiwa amekupa umri basi akuhifadhie afya yako na akuhifadhie nguvu zako na akuhifadhie akili yako. Kwa sababu ukipata umri miaka 80, miaka 90 na hauna afya katika mwili, utapata tabu, utashindwa kufanya ibada na taa, na juu yake utawasumbua watu. Jambo la pili, ikiwa utapata kuchanganyikiwa katika utu uzima, utashindwa kufanya ibada, kwa sababu manat al-ibada, mtu kufanya ibada lazima akili awe nayo. Mtu mwendawazimu ama mtu asiyekuwa na akili, yeye halazimishwi kufanya ibada. Kwa hivyo muomba Allah akuepushe na hali ya utu uzima, ambaye hali ambayo itakuwa ni hali mbaya. Na katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora wenu ni yule ambaye amepata umri na katika umri amepata na amali yake imekuwa nzuri. Sasa wewe ikiwa umepata umri na amali yako imekuwa mbaya, waendelea kufanya madhambi, ni shida. Ikiwa umepata umri lakini afya yako ni mbaya, washindwa kufanya taa, pia inakuwa ni uzito. Mbaya zaidi, ikiwa umepata umri na umeanza kuchanganyikiwa, pia inakuwa ni hali nzito. Wewe hautafaidika na umri wako uliopewa, na wale ambao wanaokusimamia watachoka na wewe. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hivyo unamwomba Allah akulinde kutokana na hali hii. Rabbi a'udhu bika min adhabi nar au adhabin fi nar wa adhabin fi al-qabr. Wamwomba Allah akulinde kutokana na adhabu ndani ya moto na adhabu iliyokuwa ndani ya kaburi. Kaburi kuna adhabu, naam. Moto wa jahannam kuna adhabu, naam. Ni adhabu inayosubiri wanaomuasi Mwenyezi Mungu, na tuomba Allah atuepushe na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.